Moja ya story ambayo ilikuwa ina trend hususan kwenye mitandao ya kijamii ni Linex kuhamia kwenye muziki wa gospel. Hili lina ukweli wowote?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna kitu kimoja watu hawajui. Mungu anatutoa mbali sana watu. Nakumbuka kuna mzee aliwahi kuimba kwamba hata ukiwa wa shetani rudisha roho yako nyuma na umsifu Mungu Baba. Kwamba means kwamba hata ukiwa una madhambi kiasi gani unatakiwa ufike point saa nyingine unamkumbuka Mungu, kwa sababu Mungu anatutoa mbali sana. Umeelewa? Nikianza kukuhadisia nilikotoka mimi, yani haso yangu mpaka nimekuja kufika hapa na kuja kuwa na respect yangu mtaani, mtaa naotokea mpaka mtambo sitokei. Lazima natakiwa niwe napata time ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. That's why na mwaka huu na record album yangu ya muziki wangu wa kila siku, lakini nitarekodi pia album ya gospel na tayari nimeshaanza kurekodi na ngoma zaidi ya 2-3.
Okay.
Yes, na unaona unajua nowadays dunia inabadilika, watu wanapata muda wa kumrudia Mungu na sometime unajua wanaacha vitu vyao. Unaona kwa mfano wimbo kama Wema kwa Ubaya ni wimbo nimefanya miaka 3 iliyopita, lakini leo umeleta msemo mtaani, ile Mungu anakuona, kila mtu Mungu anakuona, ule ni wimbo wangu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya, na hata nikifanya gospel haiwezi kuwa gospel ambayo mtu mwingine labda wa dini nyingine hawezi kusikiliza. No, no, wanasikiliza watu wote. Kwa mfano Wema kwa Ubaya ni wimbo ambao haubagui dini, haubagui kabila, unasikiliza mtu yote. Au vipi bwana?
Okay.
Yes.
Katika ngoma ya gospel kuna msanii yeyote wa muziki wa gospel ambao umemshirikisha au unataraji kumshirikisha?
Na kuna wasanii wengi napenda wanaofanya gospel na wao pia na huwa wananipenda nikikutana nao, kuna respect kubwa huwa wananipaga na wananitamani kweli nifanye muziki wao.
Sawa.
Yes. Na wamekuwa wakiniinspire mara nyingi. Wako wengi lakini nitafanya mazungumzo nao, baada ya kuwa sasa nimekuwa serious kwa sababu nafanya hii moja kwanza ambayo nataka kwa ajili ya watu wangu ambao walinipokea since day one, alafu hiyo nyingine nitakuja kufanya, sijajua ni mwakani au ni lini, lakini nimeshaanza kurekodi. Kwa hiyo you never know, naweza nikawa na album mbili zote.
Okay.
Nikaikuta na album mbili zote. Inategemea, unajua muziki ni muda au vipi bwana?
Yeah, nice idea.
Takapokuwa kwenye mood poa, we make it man.
Okay, tumeshuhudia baadhi ya wasanii